Thank you, Miti, for that. Now, the cost of basic commodities like maize flour in the country may not go down anytime soon due to the disagreement between customs and maize truck drivers at the Kenya-Tanzania border at Taveta. Hezron Kimari is there for us. Hezron.
Well, as Kenyans continue to experience high cost of basic commodities like unga due to insufficient maize in the country, we are seeing things are not going well, especially at the Kenyan-Tanzania border in Taveta, where a number of trucks who are ferrying maize have been blocked or have not been cleared by customs. And now we'll get an opportunity to hear some of the grievances or complaints by the drivers.
Tunataka kuuliza serikali ni nini hiyo inafanya mahindi isuiliwe, huku sisi tunaenda kutafuta mahindi ili chakula ishuke nchini kwetu iwe chini. Ni nini hiyo inafanya? Jambo la pili, custom tunalipishwa hatuelewi. Ukienda Busia bei ni tofauti, ukienda Namanga bei ni tofauti, ukija Taveta bei ni tofauti. Kuna border ya Northern inakuwa inalipishwa 16,000, kuna border ya huku chini tunalipa 34,000. Tumeambiwa leo tutalipa, tulikuwa tunalipa 36, leo tunaambiwa tutalipa 32, ndio tumepunguziwa. Kuna border ya kule juu pande ya Northern Kenya na huku chini kuna pande ya huku. Mipaka hii iko na shida gani? Maana tunalipa sana. Tulisikia border, serikali ilisema imeondoa revenue za mahindi, ilishuka kweli? Maana hatujaona tofauti. Ile tulikuwa tunalipa hiyo miaka ya nyuma ni hiyo hiyo tunalipa. What's the difference? Serikali tuangalie. Kuna kitu kingine mimi nataka kuongea. Kuna East African Community na kuna serikali ya Kenya na kuna serikali ya Tanzania na wameungana, kuna umoja wa East Africa. Sasa kule Tanzania kuna vibali tunalipia inapanda leo kuanzia shilingi elfu ni 300,000, wanasema 300,000 kwa bei ya Kitanzania. Kesho inapanda inakuja 400,000, kesho wanalala wanasema 500,000, wanafika mahali wanasema 600,000. Watuulizie hizi vibali bei yake ni ngapi?
Tunaleta mahindi tunawaletea huku wa Kenya, lakini ukifika pale customer process inakuwa iko nyingi, unakaa siku 3 4, kila kitu unaambiwa iko tayari, unaambiwa unatoka, unatoka, ukiuliza nini shida, hamna shida yoyote. Sasa kidogo wawe wanafafanua changamoto, kwa nini ukitoka Tanzania kuja upande wa kuvuka Kenya kunakuwa kuna usumbufu mwingi, lakini ukitoka Kenya kwenda Tanzania ni mara moja unafanyiwa clearing na unapita. Changamoto hapo iweke wazi, kwa sababu chakula tunaleta kwa sababu ya binadamu. Binadamu sisi lazima tuwe na mahitaji. Kwa hiyo sasa wasifanye hili jambo kama mambo mengine. Unajua chakula sio kama mambo ya hardware, ujenzi ya chakula, lazima binadamu hawezi survive bila chakula. Kidogo serikali za pande mbili zingekaa ziangalie hili swala wanaliwekaje sawa, ili mtu akitoka Tanzania ametoka vijiji ya mbali huko Songea, Ruvuma, ametoka Tunduma, anafika border, amekaa kwa safari wiki nzima, anafika border anashindwa vuka border tena anakaa siku 4. Kweli hii kitu sio poa, kwa sababu mtu anachoka, mtu anakula mileage mpaka inaisha. Unampigia tajiri simu mpaka bosi anasema sasa wewe kama gari yangu nakushinda bora uache.
Na huwezi niambia tena nije Kenya nibebe mahindi mbali afu nije hapa napata tabu. Hii hata nikirudi saa hizi siwezi pakia mahindi nilete huku, kwa sababu adhabu niliyoipata ni kubwa. Custom nakaa zaidi ya siku 3. Alafu naambiwa bwana subiria, shida kwenye kuvuka custom, shida kubwa ipo kwenye kuvuka custom. Ndio penye tatizo. Hakuna sehemu nyingine.
Well, and those were sentiments or grievances from truck drivers here at the Taveta, the Kenyan-Tanzanian border, concerning the delayed clearance by the customs here. And now they're calling upon the government between the two countries to intervene and ensure Kenyan citizens get this maize so that the cost of flour goes down. Reporting for KTN News from the Kenyan-Tanzanian border.